Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah sehemu ya mwisho tunaendelea kuhusu aya 18 na 19 ya Surat An - Naml. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Naam, aya hizi mbili kuhusu Nabii Suleiman na communication na hawa wadudu chungu, na kwamba Suleiman ameweza kufahamu yale aliyokuwa akisema, na Mwenyezi Mungu amempa kipawa cha kuweza kufahamu lugha ya wanyama, lugha ya ndege, lugha ya wadudu chungu na mashetani akiwa control na majini. Na kwa hivyo Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu amempa ufalme mkubwa sana. Na baada ya kusikia yale ya Naml, fatabassama dhahikan, ametabassam na huku akicheka, akicheka min qawliha, kutokana na kauli ya huyu dudu chungu. Hapo kwa neema aliyompa Mwenyezi Mungu akasema, qala rabbi auzi'ni, nipe nguvu, ana ashkura, nikushukuru. Jamani, tuombeni dua hii kila mara. Rabbi auzi'ni ana ashkura ni'mataka, shukuru neema yako allati an'amta alayya, ulionineemesha, wa ala walidayya, na wazee wangu wawili wakanielekeza nikaahidika namna hivi, wa ala walidayya, wa an a'mala salihan, nipe nguvu pia ya kufanya mema, salihan tardhah, salihan, amali njema zenye kukuridhisha ya Rabb, waadkhilni, na unitie birahmatika, si kwa ushujaa wangu na uhodari wangu, kwa rehma zako ya Rabb, waadkhilni birahmatika fi ibadika salihin, miongoni ndani ya ibadika, waja wako as-salihin, waliokuwa wema, waja salihin. Kwa hivyo hapa tizama kwamba communication ndio kuwepo. Labda watu zamani walikuwa wakifanya maskhara kuhusu aya kama hizi, wanafanya stihizai, lakini kuna lugha kubwa sana. Hawa wadudu, kama unapokwenda katika entomology ukasoma habari ya wanyama, ukasoma habari ya arthropods, hawa arthropoda, na namna gani harakati zao, communication baina yao. Inasemekana kwamba wana lugha tatu wanazungumza hawa wadudu chungu. Wana lugha ya chemical, lugha ya mechanical, lugha ya ishara, ambayo hii mechanical ni kule kwenda kwao na sauti zao, ishara wanazotoa. Chemical wanasema kuna mada inaitwa pheromones. Hii pheromones ni mada ambayo ikitoa inatoa harufu fulani, na ndani yake wanapata kujua mambo nini, ile communication kwenda baina yao wenyewe kwa wenyewe. Na wewe hata ukitazama kama sisimizi wanapokwenda katika ukuta pale, unaona popo kila akifika kwanza wanakutana pop, halafu kila mmoja anakwenda njia yake. Ikiwa kuna ujiti au uzi, mmoja anakwenda kwa juu, mmoja chini, ile kugusana ile basi kishatoa information shampa mwenziwe na kishajua nini cha kufanya. Wakiona chakula wanakuja kuambizana huku, wanatoa habari, wanawacha pia mstari wa harufu ambayo ni information ilikuwa hapo. Na kama kuna kitu kimeshamalizika, basi wanapokwenda huoni wengine kuja, kwa sababu information ambayo kimeshakwisha hicho ndicho kiendea. Kwa hivyo lugha ya ishara kwa spikes zao wanazungumza lugha ya kuambizana kwa harufu, wanatoa small chemicals, hii pheromones hii inajulisha aina gani ya huyu mdudu, mheshimiwa gani huyu, anatoka katika jumba gani, katika majumba yao, maskani yao. Kuna information kubwa sana. Lugha tatu hizi wanazungumza ya ishara, kuoneshana ishara fulani tokea na sauti fulani wanayotoa. Sauti muhimu sana. Zile sauti ndio zenye kueleza vibration zake, zinawafahamisha wenzao mambo chungu zima, na namna gani wanapopigana kupigania haki zao mpaka wanakufa, lakini wanajitetea. Ni communication iliyokuwepo na kufanya kazi wao kwao kwa ujima, na namna gani wanavyojilinda na namna gani wanavyotaharaka. Ni ilmu kubwa sana. Watu wamezama katika ilmu hizi na kutafuta habari zao, na maulama wengi sana Huko uzunguni wamekaa wamezama katika kutafuta habari za viumbe mbalimbali vidogo vidogo, hasa nyuki. Maulama wengi ambao wametafuta hata kuweza kujua namna gani wanavyobadilishana information. Mmoja katika watu waliozama hasa katika ilmu hii miaka nenda miaka rudi, mmoja anaitwa Karl von Frisch ambaye amechukua Nobel Prize huyu. Kafanya sana research kuhusu nyuki na hata movement zao, dancing zao wanapozunguka, dancing movement za duara na namba 8 na kupiga mabawa na kutoa information kwa hapa wenziwe, ni elimu kubwa sana. Kadhalika wengi wa Austrians ambao pia wamezama katika kutafuta mambo ya miujiza yaliyokuwemo katika ants, wadudu chungu, na kuweza kutuelezea mengi. Mtu anayetaka kujua mambo haya azame katika kutizama, hasa katika YouTube utapata darasa nyingi ambazo zenye kuelezea miujiza iliyokuwemo, namna gani koloni ya wadudu chungu wanavyoishi. Ni darasa kubwa kutufundisha sisi binadamu. Mengi tunaweza kuchukua kutokana na vile vitendo wanavyofanya wadudu chungu ili kuboresha hali zetu. Pia tunahitajia kufunzwa na wao.